Tukisonga mbele ni kwamba upasuaji wa miili ya watu waliouawa katika uwanja wa Kasarani na Nyayo wakati wa maombolezi ya marehemu waziri mkuu hayati Raila Odinga umethibitisha kwamba watu hao walifariki kwa kupigwa risasi. Risasi zilizopatikana kwenye miili ya Evans Kiche pamoja na Vincent Otieno Ogutu zimekabidhiwa mamlaka ya IPOA kwa uchunguzi zaidi. Hata hivyo, mwili mmoja umesalia katika makafani ya City bila kutambuliwa.
Three males and two females, young adults. On two of them, I have found gunshot wounds, penetrating gunshot wounds to the head, with, of course, severe damage to the brain. On a third victim of gunshot, it was penetrating through the chest and through the abdomen with attendant injuries to both the chest and abdominal organs. Well, a third victim, this one was from Nyayo station that was brought here. This lady died of features of what we call asphyxia, and this is due to suffocation.
Whoever shot Vincent had a motive because that was not accidental. Ni yenye alikuwa ame-aim na alikuwa ametarget kumshoot kwa roho na alikuwa anajua akifanya hivyo definitely atammaliza. So that's a question I really want answered. Why did this person shoot Vincent on the chest and on the left chest, directly targeting the heart?
Naomba tu justice, tafadhali, tafadhali, ni uchungu sana.
Kwa hivyo tunataka compensation ya ku make sure that hiyo watu livelihood yao wanapata na wanapata haki yao.
Naomba serikali hiyo watoto ya amewachiliwa iwe waangalie wajue haki yao itapatikana namna gani.
Have been controlled. There are many better ways they could have handled this situation, but unfortunately, they decided to use lethal force. And today, Jida, Evans and Vincent are no more.
If LSK will not take action, I will hire lawyers on behalf of these families you are seeing here. Baba amezikwa, there is nobody who is here to stand with them. Yeah? Those speeches, tough speeches, where are they today? To condemn what the government has done.